Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu Waislamu, tukiwa halaka ya pili katika silsila hii ya faida, baadhi ya fawaid tunazozipata katika sura ndogo ndogo za Qur'an. Leo biidhnillah tabaraka wa taala tutaanza na Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na hii ni sura Bismillahir Rahmanir Rahim. Yani maana yake naanza kwa kutaka usaidizi na jina la Allah subhanahu wa ta'ala na kutabaruku mwanzoni wa kuisoma kwangu Qur'ani na jina la Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Alafu alhamdulillahi rabbil alamin, himdi zote na sifa njema zote anazistahiki Allah, Mola mlezi wa viumbe wote. Arrahman Arrahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, mmiliki wa siku ya hisabu na malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako wewe Allah tunakuabudu na kutoka kwako peke yako tunaomba msaada. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia yako iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao umewaneemesha miongoni mwa waja wako. Ghairi almaghdubi alayhim, isiyokuwa njia ya wale uliowakasirikia, wala dhalin, wala wale wapotevu. Naam, hii ndio Suratul Fatiha. Tukiangalia hii ni sura, kwanza kabisa alhamdulillahi rabbil alamin. Alalamin ni waja walimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala ameitumia hili neno hapa alalamin, na alalamin ni wingi wa alalam. Alalam imetoka kwenye alama. Alama maana yake yani ni alama. Kwa hivyo walimwengu viumbe wameitwa ni alalamin, na jina hili ambalo kwamba asili yake ni neno alalama, yani alama, kwa makusudio na kiashirio cha kuashiria kuwa viumbe wote ulimwenguni ni alama ya kuthibitisha kuwepo kwa Mola mlezi muumba wa viumbe vyote, mwenye aliyesifika na sifa za ukamilifu zote, aliyesifika na elimu iliyokamili na uwezo mpaka mwisho. Alafu kwenye aya aliposema Maliki yaumiddin, hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameileta aya hii kututajia kuwa yeye ndiye mmiliki wa siku ya malipo, baada ya aya Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Aya hii inatupatia sisi matarajio ya rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mubashara akaleta aya ya kutukhofisha, kwa sababu binadamu anatakiwa aishi kwenye maisha yake kwenye hali hii, asawazishe hali yake kwenye mambo haya mawili, awe na matarajio kwa Allah na ahofie, asikae na matarajio peke yake akaacha kuhofia adhabu ya Allah, au akawa na kuhofia adhabu ya Allah bila kutarajia rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika akaileta mubashara Maliki yawmiddin baada ya nini? Ar-Rahman Ar-Rahim. Maliki yawmiddin, ndani yake tunakuhofishwa sisi na hii ni siku ambayo kwamba ni siku ya hesabu na malipo. Fanyeni mtakavyokufanya, lakini mjue kuna hii ni siku ya hesabu, utahesabiwa kubwa na dogo, yote utayaona katika kitabu chako. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, atakayekufanya wema dogo wizani wa chembe ya mchanga ataliona kwenye kitabu chake. Vile vile atakayekufanya ovu dogo wa mfano wa mizani ya chembe ya mchanga ataliona vile vile katika kitabu chake. Kwa hivyo Maliki yaumiddin, ogopeni, hii ni siku ambayo kwamba ni siku ya hisabu na malipo, siku ambayo kwamba hakuna mwenye kuimiliki miliki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kwa hivyo tunawekwa sawa, tusiwe ni wakulemea zaidi upande kutegemea rehma ya Allah, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala rehma yake ni kunjufu, kama alivyosema wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma yangu imekusanya kila kitu. Rahmatullah wasi'a, kama alivyosifu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hivyo tumeambiwa tusilemae huku tukaacha kutenda a'mal, tukalemaa kwa sababu rehma ya Allah ni wasi'a. Allah akatukhofisha Maliki yaumiddin.
Chungeni, hii ni siku ambayo kwamba hakuna yoyote anayemiliki hii ni siku kumnufaisha mtu chochote isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyosema kwenye sura nyingine, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, siku ambayo kwamba nafsi yoyote haimiliki nafsi nyingine chochote, na amri siku kama hiyo yote ni ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye hii ni aya, maashara almuslimin, tuambiwa tusitegemee pakubwa rehma tukasahau nini? Adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanye a'mal, hii ni rehma ya Allah kunjufu wasia. Je, yule mwenye kutegemea kiumbe ni rehma ya Allah, tuambiwa tusitegemee peke yake tukaacha kuhofia, tukaacha kutenda a'mal. Mwenye kutegemea usaidizi na utetezi wa kiumbe, shafaa ya mtume atatutetea siku ya kiyama, mtume akikushika mkono siku kama hiyo hakuna hasara. Subhanallah, rehma ya Allah tuambiwa hivyo, ogopeni. Hii ni siku maliki yaumiddin, ndio mfanye a'mal, kwa sababu ni siku ya hisabu, mtahesabiwa, mfanye mema, mwache kufanya maovu, na kwa sababu ni siku ya malipo mtalipwa. Hivyo mfanye mema, msilemae tu mkisema rahmatullahi wasi'a. Na hii ni rahma ya Allah, Mola mlezi wa viumbe. Je, leo mtu wa kutegemea kiumbe? Bila shaka hadha ab'ad wa ab'ad. Kwa hivyo hii ni faida muhimu sana katika hii aya, yataka tuitendee kazi maashara almuslimin. Naam, iyyaka na'budu. Hii ni aya tupata faida gani hapa? Hii ni aya tupata ndani yake faida ya kuwa ikhlasu alibadati lillah wal bara'atu min ash-shirki war-riya. Tunaipata kwenye iyyaka na'budu, kumtakasia Allah azza wa jalla ibada. Iyyaka, peke yako ndio tunakuabudu, na yeyote chochote kinachothubutu au thibiti kuwa hii ni ibada asipelekewe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, asipelekewe malaika wala nabii wala jin wala yoyote atakayekuwa, hata akawa mwema kiasi gani, madamu ni ibada, ni haki ya Allah, peke yako ndio tunakuabudu. Miongoni mwa dua na tawakkul na raja na mengineo yote. Tayib, wa iyyaka nasta'in au iyyaka na'budu, tunapata kumtakasia Allah azza wa jalla ibada ndani yake, na pia ni mtu kujitakasa na kuikimbia na kujitabarra na kuikimbia, kujiepusha na nini? Ashirku wa riya, shirki na riya. Na kwenye iyyaka nasta'in, ikhlasu al-isti'ana wad-du'a lillah subhanahu wa ta'ala, kumtakasia Allah kule wewe kutaka msaada utake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watabarru'u min alhawli walquwwa walkibriya, na mtu kujitakasa na kujiweka mbali na nini? Na uwezo, asidai kuwa ana uwezo, bal alhaul la haula wala quwwata illa billah. Haul na quwwa, uwezo na nguvu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asipokuwezesha, asipokupa nguvu, huna lako utakalofanya, na ujitakase, uepuke nini? Kibri. Kwa hivyo hii ni aya iyyaka na'budu inakufanya wewe umtakasie Allah ibada na ujiepushe na shirki na riya. Wa iyyaka nasta'in inakufanya wewe umtakasie Allah maombi yako ya kuomba msaada, usimwombe mwingine asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ujiepushe na nini? Kujisikia kuwa una uwezo au una nguvu au kujiona una kiburi. Naam, ayuha almuslimun, kwenye hii aya tumetajiwa al-isti'ana baada ya kutajiwa ibada. Iyyaka na'budu ni ibada imetajwa mwanzo, wa iyyaka nasta'in kisha ikatajwa isti'ana. Pamoja na kuwa al-isti'ana ni miongoni mwa ibadat, ilikuwa yatosha iseme iyyaka na'budu, ifahamike mpaka kuomba na kutaka msaada hatutaki isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa nini itajwe tena al-isti'ana? Ulama mufassirun wasema hapa yatujulisha haja kubwa yetu sisi ya kutaka msaada kwa Allah mpaka kwenye ibada. Ibada zote lazima Allah atusaidie ndio tuweze kuzifanya. Kwa hivyo tumuombe Allah atusaidie kwenye kila jambo. Lidhalika anapoita muadhini hayya ala salah, hayya ala alfalah, watu kuitwa kwenye ibada ya sala, tunaitikia tunasema la haula wala quwwata illa billah. Hatuna uwezo wala hakuna nguvu isipokuwa kwa Allah. Yeye ndiye mwenye kutuwezesha na kutupa nguvu ya kusimama sisi kusali. Kwa hivyo mpaka kwenye ibada umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Uone hili jambo ni muhimu sana la isti'ana, kwa sababu katika uslubu wa Kiarabu ni kuwa dhikrul khas ba'da al-'am yadullu ala al-ahamiyya, kutajwa jambo al-khas la khas ambalo kwamba baada ya kutajwa jambo ambalo kwamba ni jumla ndani yake linaingia kwenye hunu ujumla, alafu litajwe bado tena, hii ni kujulisha cheo na daraja hili jambo lililotajwa pamoja na kuwa lililotangulia linaikusanya. Tayib, naam. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah msaada katika kila jambo. Naam. Pia maashara almuslimin, imetangulizwa ibada kabla ya isti'ana kwa sababu Ibada ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasallam kumwambia Muadh, haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Na isti'ana ni maombi, na ni haki Allah amejiwekea kuwa mja wake akimuomba atamjibu. Kwa hivyo hii ni haki ya mja. Kwa hivyo haki ya mja ikacheleweshwa kabla ya haki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, hii ni sura tukiiangalia sura hii imekusanya kwa utaratibu. Kwanza tumetajiwa katika hii sura, au kabla kufikia hapo, aya ya mwisho tukiitaja hapa, ihdina sirata almustaqim, mpaka mwisho wa aya. Kwenye hii ni aya, maashara almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala atutajia manahij za maisha, mifumo ya maisha, mfumo tunaostahili kuufuata na kumwomba Allah tuongoze kwenye huo mfumo ni mfumo wa wale walioneemeshwa, njia Allah iliyonyooka, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, ni mfumo wa njia iliyonyooka ya wale wema walioneemeshwa na Allah, minan nabiyyin, miongoni mwa nabii, wasiddiqin, washuhadai, wasalihin. Hawa ndio walioneemeshwa na Allah. Kwa hivyo tufuate njia yao wema wetu waliotangulia, akiwa kilele chao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hadha huwa manhaju salafi salih, manhaju alhayati sahih, mfumo wa maisha wa sawa ambao kwamba ndio as-siratullah almustaqim tunaopasa tuifuate na tunamuomba Allah kila siku atuongoze, ni manhaju salafi salih, ni manhaji ya wema waliotangulia, akiwa kiongozi chao ni Mtume Muhammad sallam na masahaba. Maashara almuslimin. Kisha tukatajiwa mfumo mwingine miwili miovu ambao kwamba tumetahadharishwa nayo, ghairi almaghdubi alaihim, isiyokuwa njia ya wale walioghadhibikiwa. Ni nani walioghadhibikiwa? Humu alladhina ya'lamun wala ya'malun, wanajua na hawatendei kazi. Mfano wao na kilele chao ni Mayahudi, na kila aliyefanana na Mayahudi katika umma huu, yani akajua na asifanye kazi, yani ulama usu, humu alladhina ghadiba Allahu alaihim, hawa ndio walioghadhibikiwa na Allah, na mfumo wao ni mfumo muovu. Ukijua tendea kazi. Wala dhalin, wale ambao kwamba ya'malun ala ghairi ilm, wanafanya amali pasina elimu, yani amali zao hazikujengewa na elimu ya Qur'an na Sunna, bali ya'maluna bil bid'a wal khurafat, wanafanya amali kwa bid'a kutegemea na uzushi. Hii ndio njia ya wapotevu. Kwa hivyo tuepuke njia hii, tusifanye amali yoyote kumwabudu Allah illa biilmin min Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutegemea elimu iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kwamba ni wahyu al-Qur'ani wa wahyu sunna, ni wahyu wa Qur'ani na wa sunna. Maashara almuslimin, sura hii ni imegawanyika vifungu viwili, haki ya Allah na haki ya waja, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abu Huraira. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye hadithi ni qudsi, qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfain, nimeigawanya suratul Fatiha baina yangu na baina waja wangu nusu mbili. Nusu ya kwanza ni aya tatu za mwanzo, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Hizi ni nusu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu imetaja haki za Allah, tauhidul uluhiyya. طيب, imetaja tauhid ar-rububiyyah wa tauhid al-asma'i was-sifat. Alhamdulillah, lillah, ايش معنى lillah? Allah ni ism, ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala lenye maana gani? Annahu al-ma'bud al-ma'luh wahdahu subhanahu, yeye ndo mwenye kuabudiwa peke yake. Kwa hivyo hapa kuna ubudiyya, haki ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbil alamin, Mola mlezi wa viumbe vyote aliyewaumba na kuwaneemesha na kuwaruzuku na kuwapelekesha. Hii ni tauhid ar-rububiyya. Ar-Rahman ar-Rahim, Maliki yawmiddin. Haya ni majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, tauhid al-asma was-sifat. Kwa hivyo aya hizi tatu zimetaja haki tatu za Allah: al-uluhiyya, yani tauhid al-ibada, ar-rububiyya na tauhid al-asma was-sifat. Alafu aya tatu za mwisho, ihdina sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Aya tatu hizi ni haki ya waja kwa sababu ni dua, na haqqun ala Allah idha da'ahu al-'abd an yujiba, ni haki kwa Allah amejiwekea yeye mwenyewe waja wake wakimuomba atawajibu. Ud'uni astajib lakum, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, niombeni nitawajibu. Kwa hivyo hii ni haki ya waja. Alafu katikati yake ni aya, sababu Fatiha ni aya 7, walaqad atainaka sab'an min al-mathani, sab'an, aya 7. Tayib, aya tatu za mwanzo ni haki ya Allah, aya tatu za mwisho ni haki ya waja, na katikati kuna aya moja, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aya hii ni imekusanya kipande kimoja cha Fatiha cha kwanza, nusu ya kwanza, na imekusanya nusu ya pili ya Fatiha. Iyyaka na'budu, haki za Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo mwenye kuabudiwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo aliyesifika na sifa za rububia na uluhiyya, ndio anastahili kuabudiwa. Hakuna anastahili kuabudiwa isipokuwa almuttasifu bi sifati ar-rububiyya wal asma'i was sifat.
Huyo ndo anastahili kuabudiwa. Kwa hivyo kifungu hichi iyyaka na'budu kakusanya upande wa kwanza wa Suratul Fatiha, na upande wa pili wa iyyaka nasta'in ni dua, tutaka msaada kutuongoza kwenye hii njia, kifungu ya cha pili cha hii sura. Kwa hivyo hivi ndio sura ilivyogawanyika suratu Al-Fatiha. Na hapa inatujulisha jambo muhimu sana, kwa kuwa Al-Fatiha imeitwa Ummul Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu ummu shay mujtama'u, ummu shay, mama wa kitu ni mkusanyiko wa kile kitu. Yani Al-Fatiha jamaa maani al-Qur'an kullah, imekusanya maani ya Qur'an yote. Al-Fatiha Allah subhanahu wa ta'ala ndo akaiita Ummul Qur'an. Ndio maana pia akaiita Al-Qur'an Al-Azim. Limadha? Li'annahu jamaa maani al-Qur'an. Wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an Al-Azim. Fatiha ikaitwa ni Qur'ani kubwa. Kwa nini? Kwa sababu imekusanya maani ya Qur'ani yote. Na Fatiha hii maana yake yote imekusanywa kwenye aya moja, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kama tulivyoona. Kifungu cha kwanza ni nusu ya kwanza ya Fatiha, kifungu cha pili ni nusu ya pili ya Fatiha. Lidhalika Al-Hasan Al-Basri asema jamaa Allahu ilma al-Fatiha fi qawlihi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah amekusanya elimu ya surat al-Fatiha yote kwenye hii kauli iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hivyo tutafahamu nini hapa? Kwa kuwa hii ni aya ndiyo mkusanyiko wa maana yote ya Qur'ani, imekuja kuthibitisha jambo la ibada na kumwabudu Allah na kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasina wengine. Kwa sababu Fatiha imekusanya maana yote ya Qur'ani, na maana ya Fatiha imekusanywa na nini? Imekusanywa na hii aya. Bali hii aya imekusanya maana yote ya vitabu vyote vilivyotangulia, kwa sababu Qur'ani imekusanya maana ya vitabu vyote vilivyotangulia. Naam, maashara almuslimin, tukiangalia suratu al-Quran tutaiona Qur'ani, maashara almuslimin, imekusanya mambo matatu. Kwanza kabisa ni kulingania katika kupwekeshwa Allah subhanahu wa ta'ala, at-tauhid awalan, kwanza. Kisha imelingania kwenye ibada pili, kisha imelingania kwenye manhajul hayat, mfumo wa maisha. Taib, muamalat zote baina an-nas na mfumo wa maisha yote. Na ndivyo Fatiha ilivyokuja. Kwanza imetaja haqqullah alladhi huwa at-tauhid kwenye aya tatu za mwanzo, kisha ikataja al-ibada, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kutueleza ibada ni gani? Ni ile anayoabudiwa Allah peke yake, iyyaka, peke yako, ama ya kumshirikisha hiyo si ibada. Tatu, tukaelezwa mifumo ya maisha wasawa na miwili ya makosa. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo Fatiha kiuchache na kiufupi sana, baadhi ya maana ya Fatiha na faida. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kutekeleza maani ya sura hii. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.